Kaka Q Chief, naomba nikuulize, unasemaje kuhusiana na hili janga la corona ukiwa kama msanii? Unaweza kujitangaza?
You mean kama Mwana FA? Mwana FA katumia formula ya kitoto, yani kaja kama Meja Kunta. What Mwana FA and Meja Kunta have done is the same. Kwa sababu kama microphone alotumia FA kwenye show ya Harmonize ni ile ile, ina maana Harmonize ana corona, Tajirundi ana corona, mimi nina corona, Chibaba, Mheshimiwa Rais naye ana corona, bodyguard wana corona, wale wote walikuwa pale nao wana corona. Njoo tofauti brother.
Kunta.
Kunta and FA, same story. They kill themselves for no purpose.
Sasa basi, baada ya Mwijaku kuzungumza alichozungumza kama msemaji wa Instagram, of course umetazama hiyo clip, ilikuwa ni Q Chief ambaye alikuwa anazungumza kuhusiana na hiyo swala la Mwana FA pamoja na kutafuta kiki kupitia ugonjwa wa corona. Na tumepata nafasi ya kuzungumza na Q Chief on Refresh na tukamwelezea kwa upande wa Mwijaku alichokizungumza kwamba hawezi kufikia maisha ya Mwana FA hata iweje, kwa sababu yuko mbali sana kimaisha, you get what I mean. Lakini pia Mwijaku alimtaka Q Chief kuomba msamaha kwa Mwana FA kutokana na maneno ambayo aliyazungumza na kwamba hayapo sawa na kwamba kamkosea. Q Chief, what's your take?
Ye kama nani? Yeye huyu Mwijaku sijui Mwinjuma sijui Mwajuma sijui ni kama nani yani. Wewe nikwambie kitu kimoja. I don't live my life because of TV cameras. I've been part of them ever since. I'm not new to their eyes. Unajua they're not new to my eyes. Si mwongeaji sana. Si mtu wa conflict za 101. So ili swala la Mwijaku amesema, Mwijaku amezungumza, please I don't want to hear what he said. Alafu naye mambo mengine ambayo yeye amekwambia, I respect what he says. I respect what he says, but hainitoi nje ya mstari. Sio, unaelewa Kiswahili? So I thought you came up na kitu kikubwa na kizuri zaidi ambacho watu wangu wangependa kusikiliza, lakini since umekuja na upuuzi wa huyu Mwijaku and your cameras, man. You understand what I mean? Yeah, come up with something good, man.
Hujafikiria labda kuomba radhi? Kumwomba msamaha.
Me kuomba radhi, like, ni maoni, those are just opinion. That's not like something I said so serious. Umenielewa bwana? Those are just opinion. Don't have hard feelings. Msiweke vitu ndani. Umeona bwana? Don't duplicate things bana. Umeona bana? Sema sikiliza. Mimi na issue. Alafu muda kama umeyoyoma na kijua kazama, umeona eh? Wewe mwambie Mwijaku, yeye mwenyewe anaweza kumuomba Mwana FA msamaha. Yeye mwenyewe pia anaweza kumuomba Mwana FA msamaha. Bwana tumsamee brother, ana matatizo na mtu au aje anywe bia mbili tatu, aache mambo ya kishoga shoga.
Unasema?
Wakati yeye Mwijaku ana yule demu Menina, akamrekodi yule Menina mtoto wa watu, akamrekodi uchi kumdhalilisha, alikuwa anawaza nini? Alimuomba radhi yule dada, aliomba Watanzania radhi.
Unataka kuniambia akamwombe kwanza radhi yule afu utamwomba.
Acha mambo bana. Vijana wenu wanataka kuwa wapya kwenye kamera. Sisi hizi kamera tumeshazizoea. Swala la mimi kuwa na hela kutokuwa na hela, we mtoto wa kiume haikuhusu. Haya maongezi wanaongea wanawake. Umeona bwana? Wewe una nini sasa?
Unasema?
Unaonekana sana mshahara mdogo. Umeona bwana? So we are here. Si kila siku tunakuja na mpya. Tukitoka na Mwana FA tunakuja na Mwana Mluguru. Tukitoka Mwana Mluguru tunakuja Mwana Mwijaku. Tukitoka hiyo kila siku tuna mpya. We are talented. Things are just coming out automatically. Umeona bwana? Sasa yeye kama ana panic kama mtoto wa kike anashinda mimi tabia kwa sababu like me a black dog.
Unataka kuna
Hivi vitu vinatakiwa vishuke taratibu. Sio kwa bubu. Alafu kitu kimoja ambacho yani huwa najitahidi sana kujiuliza, unajua mtoto wa kiume kabisa rijali au vipi bwana, unaenda kuandaa kipindi kinaitwa mahusiano, kipindi ambacho kimefeli vile vile, au sio? Akuona hilo wewe mtoto wa kiume unakujaje na kipindi kinaitwa mahusiano? Mashoga peke yao kina nani nani ndo wanaandaa vipindi vya mahusiano. Unatufundisha sisi jinsi ya kudili na watoto wa kike. Sasa kwa nini usingekiita tu gays program, my gays program, somebody Maneno Mwijaku sijui. Get with your camera. Camera off, camera off. Okay, cut, cut, cut. Cut your